Jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tusikilize neno la Mungu.
Somo la Zaburi ya 127 aya ya kwanza hadi ya 5. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndiyo urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Hilo ndilo neno la Bwana kwetu siku hii ya leo. Neno la Mungu katika siku hii tunayo anza rasmi ujenzi ndio hilo. Bwana asipoijenga hatuwezi. Asipotuongoza katika mapito yote hatuwezi. Kwa hiyo kama tulivyosema kule kanisani, tulipokee neno la Mungu, tulishike, sio kusikiliza tu na kulishika. Maana yake kulipokea moyoni, kulipokea moyoni, kulifanya liwe ndiyo sehemu ya maisha yetu, tuliweke katika matendo. Tufanye kazi pamoja na Mungu, tufanye kazi pamoja na Yesu, tufanye kazi pamoja na kanisa. Kwa hiyo hilo ni neno msingi sana. Hatutaweza kazi hii wenyewe, ni kazi kubwa sana. Itakuwa na maminara marefu yanayoelekea mbinguni. Watu wengine hapa wanakufa tukiwa tunajenga, tupende tusipende. Ndiyo, inawezekana ni mimi, inawezekana ni wewe. Nyumba kubwa haitaisha mwaka huu, wengine watakufa ikijengwa. Minara inakwenda kule juu mbinguni. Hatuwezi bila Mungu, hatuwezi bila Yesu. Kwa hiyo neno la Mungu siku hii ya leo ndio hilo. Tujenge na Yesu, tujenge na Mungu, tujenge kwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali sala ya kubariki eneo. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Aliyeumba.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Ndugu zangu wapendwa, katika maandiko matakatifu mzaburi anatuasa kwamba Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Na tena Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Kumbe ni kutokana na mafundisho na hekima hiyo ya maandiko matakatifu tupo mahali hapa tunapotaka kujenga kanisa la parokia Mtakatifu Agnesi hapa Mweka, ili kabla sisi kuanza shughuli yoyote ya ujenzi huu, kwa imani kuu tuombe kwanza baraka na maongozi ya Mungu. Na hivi tunaomba kwamba shughuli hii ya kubariki eneo la kujenga kanisa la parokia tunayofanya leo kwa utukufu wako na kanisa lako na kwa manufaa ya jamii yote iendelee siku zote hadi kufikia mwisho. Hivyo basi, Baba wa huruma, mwanzo na mjenzi wa vitu vyote, ubariki eneo hili. Tunapopenda kujenga kanisa la parokia ili lipate baraka yako tangu hapa mwanzo kabisa, maendeleo ya ujenzi yaende mbele daima, na hatimaye hawa watoto wako waweze kupata mahali pa usalama na pa heshima kwa ajili ya kusali, kuabudu na kuadhimisha sakramenti mbalimbali. Pia tunakuomba wabariki wajenzi wetu na wafadhili wetu wote wa nje na ndani watakaoshirikiana nasi kwa hali na mali katika kufanikisha mradi huu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Ya baraka. Haya, tuanze kukaa mbele, engineer, kaa, tunaenda hivi tunarudi, tunaenda hivi tunarudi. Na wewe pia padri pamoja na Padri Abasto. Nyimbo.
Mungu na tufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Mungu na tufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Juu Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Neema zinitiririkie, neema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Neema zinitiririkie, neema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ile baraka uliyomjalia baba yetu mtumishi wako Abrahamu, mfano wa nyota za angani mithili ya mchanga wa pwani, naomba nijalie na mimi baraka. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Neema zinitiririkie, neema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Neema zinitiririkie, neema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Na kama Yakobo na uzao wake wote, baba yetu uliongoza kwa upendo. Maana wewe una uweza na nguvu asili ya vyote, naomba nijalie na mimi baraka. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.
Baba yetu, ufalme wako ufike, ufanyike duniani kama mbinguni. Mkate wetu wa kila siku, makosa yetu tuwasamehe nasi waliotukosea, usije katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, Bwana yu nawe, ubarikiwa kuliko wanawake wote, mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, sisi wakosefu, sasa kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria mama wa Kanisa, Mtakatifu Yosefu mlinzi wa Kanisa Katoliki, Mtakatifu Agnesi msimamizi na mwombezi wa parokia yetu, malaika walinzi wetu, watakatifu wote wa Mungu. Sasa ndugu zangu, tunapiga jembe kwa jina la Yesu. Sasa kwa jina la Kristo tunatangaza kwamba mradi huu uanze.